Ngĩmũtware DNA. Atĩ ngĩmũrĩpĩra kũ?
Ũcio mwaciarĩte nake wendaga etwo atĩa?
Ũrĩkũ?
Rĩtwa rĩtakĩrĩ na thĩna, gwĩtwo wa Ken atakĩrĩ guo thĩna.
Niĩ ndĩ wa Karo.
Wendaga aciarwo etwo atĩa?
Niĩ ndĩ wa Karo ũrĩa tũgĩte nawe na Karo nĩ ũyũ. Rĩu ciakinya atĩ nĩ mwanyita rĩu inyuĩ erĩ.
Ndeto ici imenyekete nginya nĩ Florence.
Mwenda kũnjambithia. Mwenda kũnjambithia.
Florence nĩ acimenyire.
Eh?
Ona Florence nĩ aciũĩ arĩ o US.
Si aliniambia tu niweke.
Uweke.
Shida iko wapi? Document ni zangu, mtoto ni wangu.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Shida iko wapi?
Ngoja kwanza. Wewe na ule yuko ule mwingine nani mkubwa?
Ni huyo mwingine, huyu ndio mdogo.
Sasa unaona kuna makosa.
Makosa gani?
Makosa ya kupea mdogo kuliko mkubwa.
Sasa huyu mwenye ngoja kwanza wacha nikuulize swali
Kwani Ukikuyu umekataa tena?
Ulize kama alipatiana hizo document.
hata wewe. Ningelichukua nizipeleke ng'ambo. Juu huyo mwingine ako ng'ambo.
Kwani yeye huwa akuji?
Na ulipeana za nini?
Haja yake ya kupatiana hizo ndio.
Kwani bibi yako hana mahali anaweza jiwekea documents ama wewe uweke na mko na nyumba?
Mimi nichukue yenye najua ni yangu.
Rudishieni madhe documents zake.
Zitoke wapi?
Mzee.
Si huyu, si anajua mahali ameweka.
Hmm?
Huyu anajua mahali ameweka. Si ulimpa yeye?
Wewe. Hiyo mali ni yetu.
Ni yenyu, yenyu na nani?
Na sijui mnasikia na ni nini ya. Eh?
Sasa
Na watoto wangu
Yenyu na nani?
ona.
Hapana.
na familia yangu na watoto wangu.
Yenyu na bibi yako. Si ndio?
Mimi
Kwa hivyo pia hutaki mama
Watoto
Sasa wewe
watoto.
wanaolewa
ukafanya nielewe.
yeah?
watafutiwe na mabwana zake.
Hutaki mama watoto, unataka watoto wewe.
Mimi ninakutrust wewe
Mzee.
Mimi
Samaritan,
Mzee.
hatujakosana
nakwambia siri unakuja
Mzee.
na mama watoto, bado tuko pamoja na
unatoa. Sasa mimi nililala ndani.
Okay, mimi nataka
nampenda sana,
Ngoja.
haki, mimi sifichangi, natakanga haki.
nampenda sana,
Sasa nilimwambia
Mzee,
nampenda sana.
jana na yeye anakuja hapa anatoanisha kila kitu.
hakuna kitu yenye hii kesi hakuna kusaidia, unasaidia. Wewe umeitisha 40,000, si ndio?
Umeitisha.
Umeitisha 40,000.
Sasa nilikwambia
Yes.
Alafu
usiseme, ulikuwa unafaa unitetee na uniongoze.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
endelea aje?
Jua hapo hujaconfirm kama ni kweli.
Wacha nimalize. Wacha nimalize.
Hapo hujaconfirm.
Nikaangalia messages na mama ikamuuma sana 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 sana.
Hapo hujaconfirm.
Na tukafuatana kwa barabara tukakuja hadi wapi?
Hapa.
Hapa. Kuuliza mama, yeye akasema ni kweli amekuwa akitumia dawa ya capsules zenye alipatia ana.
Lakini simwekeangi hizo nini.
Wacha nimalize Caro.
Hiyo sio kweli, sio.
Huyu hakuna kitu yenye amekuwa akikubaliana nayo. Kila kitu amekuwa akikataa. Kila kitu nikimuuliza anakataa. Kila kitu nikimuuliza anakataa. Tukafuata. Tukaenda tukaita nani? Huyu bwana yake.
Bwanake.
Kufuatafuata zaidi tukapata ya kwamba huyu alifuata messages za Caro. Akapata ya kwamba Caro kuna mimba ambaye alitoa ya kwanza, mimba ya kwanza ya kwanza ya kwanza. Kabla wapate huyu mtoto ambaye wako na yeye, Caro alikuwa ameabort mtoto. Huyu Baba Ken akakasirika akasema hata anashuku huyu mtoto mwenye wao sasa wenye walipata kabla waabort ule mtoto wa kwanza, huyu anashuku mtoto si wake. Na huyu akasema hataki kukua na huyu mwanamke. Unaona? Wakati tulikuwa tunaongeongea hapa kwa nyumba, mama akafaint. Wakati ilijulikana ya kwamba huyu msichana amekuwa akilala na baba yake na aliabort mimba, mama alifaint.
Sikulala na baba yangu, baba yangu alinirape.
Si message zilionekana.
Ndio sababu ako hospitali.
Alinirape. Alinirape.
Uko hiyo ni uongo hiyo,
Unasikia maneno anasema?
Baba yangu alinirapingi.
uongo hiyo, hiyo
Sikulala,
Ai, mzee.
ni uongo,
hatujakuwa tukilala na
Mzee.
uongo.
yeye.
Msichana anaweza danganya. Sema ukweli.
Ati
Huyu ni mtoto.
Kama anadanganya kuhusu baba ya huyu, Anajua baba huyu alikufa na anadanganya.
Nikuulize wewe, juu mnakunywanga na baba yangu, juu mnakunywanga na yeye na mnashindanga na yeye, akilewa anafanyanga mambo gani?
Sasa unajua ni hiyo ni mambo ya wazee.
Haya,
Si useme hapa anafanyanga mambo gani? Pengine yeye anajua mambo yenye wewe
huyu mzee
Ile kitu
mnakunyonga na yeye.
si anakujanga akiwa mlevi.
anajua ni
Mimi niliuliza huyu, nikamuuliza anataka nini mzee? Mimi haki yangu inakuanga kutetea maovu yasikuwa yakifanyika kwa society. Huyu wakati nilimuuliza, unajua alisema nini? Yeye alisema hataki huyu mwanamke. Unaona? Huyu mzee naye akaanza kudivert mambo akisema anataka mali sababu ya kuharibiwa msichana.
Msichana.
Mimi nikasema sababu mzee ameitisha baba yake kijana.
Baba ya kijana.
Mimi nikasema natuma pesa. Nimetuma pesa. Kufika hapa ndio nimesikia that baba yao alikufa. Unanielewa hadi hapo?
Na hii pesa unasema ulituma ya nini?
Mimi nilitumia huyu fare, nilitumia huyu pesa atumie ndugu yake akuje. Mimi nilikuwa natuma baba yao akuje hapa Nairobi.
Alikuwa anataka hii kesi isiishe, ashinde huku, ndio alituma hadi fare.
Sababu hatuwezi funga virago.
Akamtumia ndio aendelee
Nashinda huku nikifaidika na nini?
Lakini si unajua Caro, ni ukweli kupata mtu ambaye anasema ukweli na kufuatilia, kwa sababu iko serikali na iko watu wanafuatilia serikali ama namna gani, si ndio?
kuongea huko. Hataki kuenda.
Sababu hii hata si ni defilement.
Nafaidika na nini nikiwa hapa? Mimi. How am I benefiting with this case?
Mimi hata
Hii ni defilement.
Niliambia hao watu waende police station. Mama yake aende report police station. Hiyo kesi ya kukuwa nawekewa dawa mingi.
Hiyo kesi
Mama akasema
hawaja confirm bado kama dawa mama na overdosingi ama bado.
na hiyo defile. Na wakati aligongwa na gari, wakati aligongwa na gari
mzee wewe uhetwo mbeca urahenererio no nĩ ũria kuoya mbeca.
Mzee.
ikaenda aje?
Kaudambo.
Tunasikia.
Mzee
Heo mbeca. Arutirwo kũ?
ulirika bola.
Ndĩramũhe mbeca ndĩmũrutĩre kũ?
Nini gũtirĩ mbeca unete ni
Ũyũ ndũigua nĩ taragũrũka ũrĩa arakũra.
Lakini
Atĩ nĩ
aya rĩ,
ananidanganyia.
gũkũgũra
Gũrũkĩtio nĩkĩ?
no haha rĩ, no haha rĩ, haha hena
ndakũgũra. Ũrona nĩ anjia kũgũrũka.
Mimi mwenyewe
gathĩna.
Aca,
tumeconfirm
Na nĩngwenda onani gũbuatĩ ndĩ mzee wa kijiji rĩ,
mwanake ũyũ nĩ anjia gũtharũka.
na mama.
Ũyũ mwanake nĩ anjia
ndĩ mzee wa mũtaa rĩ,
Tulikuwa namwekea
gũtharũka.
nĩngwenda onaniĩ njĩke atĩ nginye buatĩrĩre ũhoro ũyũ.
dawa.
Nwanyita? Nĩngwenda onaniĩ gũbuatĩrĩra wĩra ũyũ, kĩrĩa ũhoro ũyũ.
Ona ũbuatĩrĩre main nĩ ũrĩa ndĩrakwĩra.
Rĩu niĩ ona nĩngũcirikiana na mũndũ ũmwe,
Ici ingĩ nĩ propaganda. Hizi zingine ni propaganda hizi.
Sasa mzee, huyu msikaro msichana wako wewe, we kijana, wewe unasema hutaki mke, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu ya makosa, si ndio?
Sababu ya makosa.
Wewe umekubali kurudiana na huyu?
Mi bwana yangu haniachi.
Yeah, good one, yeah.
Hakuachi. Mm?
Hiyo hatutambui, hatujui hiyo.
Mimi siachani na bwana yangu.
Huyu mnaenda naye na nguvu.
Nabaki na nani?
Huyu tutamfungia na kama kamzigo.
Sijui hata kama mama akitoka hospitali kama atanisamehe.
Kwa hivyo
Mnaachia nani yeye hapa?
Wewe uende na kijana wako, mimi nitabaki, nitalisha mtoto aje? Mama anikatae. Baba ndiye huyu mnamuona, hata nyi wenyewe si mnamuona.
Si hata nilikwambia huku huwezi rudi.
Unasikia? Sasa mimi mnataka mniache nje aje?
Huku hawezi rudi.
huwezi kachika nje kulingana na vile umeeleza vizuri. Na babaka amesikia, mzee umesikia, mzee wa media umeona hayo maneno, umeyasikiza hayo maneno. Mimi kulingana na sheria penye ulienda kwa Waluhyani ama kwetu, Mafili uli mistake ukaenda na babako. Kitu ya kwanza, mtu wa kwanza
Huyu namleta Sibare na pikipiki.
sikatai, huwezi ukamleta ukiwa peke yako hivyo.
Na pikipiki.
Hawezi fika.
Si tutamleta na huyu mzee.
Hiyo mbuzi wewe ndio unatoa. Umejua hiyo ya kulala na msichana wako kwanza.
Mbuzi gani? Mimi sijawahi na yeye.
Hiyo ndio maneno mengine
Sijawahi. Sasa kwanza nyinyi kwanza mnafaa kwanza mlete mali ndio sasa tuongelee hiyo kitu naniambia.
lazima tutibu ugonjwa ndio mambo ya raha iendelee. Hii ni ugonjwa, lazima tuondoe.
lakini wazee nyinyi ndio wa kwanza kwanza kutoa kwa sababu ya mzee. Mimi sasa
Unajua mahali ugonjwa ipo,
Yeah.
kwanza mtoe, ndio
Yangu ndio inaanzia,
umempata mahali ugonjwa,
ugonjwa hii, ugonjwa ingine itakuja baadaye.
yao inakuja baadaye. Yeah, that's it, yeah.
umejua mahali ugonjwa ipo, unasikia kama mzee
Ashaelewa.
Nasikia kwanza
ugonjwa iko wapi?
Ameelewa.
kitu moja, kabla hajafanya hivyo, munasema mlikuwa na mtoto kabla.
Kabla hatukuwa na mtoto.
Kwa hivyo
Huu Ken wa saa hii mwenye yuko mdogo ako mwaka 1 na miezi 7.
na ule ambaye alitolewa kuabotiwa.
Ilikuwa after nimemchukua mwaka mmoja. So hiyo mwaka wa pili ndo wakati aliabort mtoto wa babake.
Kwa hivyo huyu Ken ni wa pili.
Ken ni wa pili, sio wa kwanza.
Na mkizaa Ken,
Ken ndio wa kwanza na ndio wa mwisho. Na ndio last born.
mlikuwa mnajua huyu wako na relationship?
Sikuwa najua.
Hii kitu ilijulikana jana.
Yaani ilikuja tu abruptly hivyo tu.
Na mimi ndio niliita huyu hata ni venye alikuja.
Oh, ndio sababu
Ndio akajua hii
Huyu ni
mama ali.
maneno.
alidhogodhania mambo yote pia.
Nilidhogodhania ama nilisema ukweli?
Alikuja
Karo
Ni kweli ni
tu
wewe kindu kiũru mũno wewe.
guthogothania. Wewe
kuleta mambo.
Na wewe
niwe mũru na ũtiga kũrũmĩrĩra mwarĩ waku.
Kalukhala Nokalukhala nomukhasi wuwo nomba ta.
ulikuwa class gani? Darasa gani?
Nilikuwa tu nimeolewa.
Ulikuwa umeolewa huyu kinini? Mbona haukuripoti?
Labda.
Singeripoti. Unaona hiyo wakati kwanza
Tufanye
Labda shida.
tulikuwa na shida mingi sana kama familia.
investigation, tufanye kimila yetu, tujue kama mtoto ni wetu, kama ni hivyo
Kwa hivyo ulilipwa na baba yako?
Sikulipwa juu unaona mama yangu alikuwa ni wakati
sisi tuchukue mtoto wetu.
Alafu tushachukua ndio tupatiane hiyo kitu mali kidogo, mali ni mtoto.
amepata accident. Singeenda niambie mama yangu.
Na tuachane na mama.
Mama alikuwa anashindanga kwa kitanda. Mi
Kwa hiyo
Nikanyola mno Nikanyola mno huo.
nakuja nampea dawa, nampatia chakula, naenda kwa mtoto wangu kwa nyumba.
Ah. Sawa.
Sasa huyu bwana yangu, huyu baba Ken, Alikuwa ameenda Garissa kazi. Mi nikakuja nikapea mamu chakula, nikampea dawa na nikaenda kwangu. Baba saa hiyo hayuko kwa nyumba. Yeye anaendanga tu shughuli zake. Hata jana mama akifaint hakushughulika. So ni kuonyesha hata wakati alikuwa pale kwa bed hakuwa anashughulika. Wakati mimi nilimpea dawa nikarudi kwangu, ndio baba alikuja akiwa mlevi.
Kwa hivyo alienda kwa nyumba ya kwa hivyo alienda kwa nyumba ya
Nilikuwa nacheza tu na mtoto hapo.
Kwa nyumba yangu.
bwanako.
Alikuja kwangu na hapo ndipo aliniripia akiwa amelewa.
Unajua mzee, hiyo ni hatia.
Kama hatia gani?
Kwenda kwa mwale huo, kwa mwale huo nyumba kuna hatia.
Anakujanga aulize kama anakujanga mpaka analala kwa kiti.
Yeye mwenyewe ndio alikuwa ameniita, alikuwa kana
Unasikia?
Aka?
kashida.
Muulize shida gani? Bro, muulize shida gani?
Kwa hivyo
Anakuitanga na shida.
ulipewa pesa kwa sababu mko na shida.
Uliza Karo.
Nilipewa pesa gani tena?
Uliza Karo.
Si umesema ulikuwa na kashida ndio ungeripoti? Kwa hivyo yeye mwenyewe alikupe pesa, ulikuwa na shida.
After nimerepiwa nikapewa pesa.
Sasa si hapa na si ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli wazee.
Haki unaruka wewe hadi una side na nani?
Ni ukweli sababu hapa sasa unajua mambo ya kubakwa hapo sasa inaenda
Sasa unaongeaje wewe?
Nilibakwa nikapewa pesa ndio ninyamaze.
ikiwa serious. Umesema ulikuwa na shida.
Ulinyamaza kwa nini kama umepewa pesa?
Nilinyamaza juu singetaka mama yangu akose kuamka kwa bed. Juu sasa stress juu ya stress ingine, ako na pressure, amevunjika, miguu imeumia na mgongo. Alafu sasa tena niende nimwambie baba amenirape. Hiyo kitu yenyewe hata ukiwa tu normal hivi.
Did you tell your husband?
Haukujua
Not your mom then?
Sikumwambia hata yeye.
Sasa si unaona.
Ni kumaanisha wewe ulikuwa unataka.
Haya.
Why were you entertaining your mom, your father kwa messages basi? Kwa nini ulikuwa una entertain baba yako?
Haya.
Zile messages zenye tuliona, kwa nini ulikuwa una entertain baba yako?
Ngoja, kama hakuna nini, kama usiambie baba yako, usiambie mama yako asigojeke zaidi, ungeenda polisi. Kama huko unajua kuna sheria.
Yeye alifurahia. That's why akwambia baba yako, akwambia mtu yote.
Nilifurahia kwani tulikuwa na wewe nikifurahia.
Wazee, kama mtachukua sheria kwa hii kitu, mimi najua hapa hakuna kijiji yenye iko hapa. Kama
Maloma naye.
Kijiji.
hamchukui sheria yote, kama hii ni mambo
Maloma.
Ndio wina.
ya kukalia chini, hii ni mambo inafaa
Ha?
Mkofundo.
kuwa police case,
Wanachukua sheria
Ndio malomene average.
inafaa kuwa nini?
gani? Wanachukua
Na wewe ni kama
Karo no
sheria gani? Hakuna sheria wanachukua.
Karo.
uko hapa
Atuambie ukweli.
Hawa watu wenyewe wako na makosa mingi.
Lakini unajua
Sababu anataka kuturushia ngori na ni makosa iko kwa.
ukweli haishi.
Makosa iko kwa.
Andũ aya
Ukweli haishi.
hapa pote hamnifurahishi.
mena mahĩtia maingĩ mũno ta njohi ya mũtu.
Hakuna mtu hata hatufai kuwa hapa tukikesi mama akiwa kwa kitanda.
Ile kitu iko. Ile kitu iko. Ile kitu iko. Kwanza nyinyi vile tumeongea mambo ya pei pesa, wewe mzee, wewe ndio mkubwa hapa, nataka 40,000.
Mzee.
Unahitaji 40,000 za kazi gani?
Za kazi gani? Sababu siwezi itisha huyu.
Si ndio? Sikatai.
Naenda naitisha huyu through wewe.
Za kazi gani?
Sababu wewe ndio mzee kuliko huyu.
Za kutoa mama hospitali ama
Hata amekuja kumsimamilia kama baba. Yeah.
Wewe ni baba sasa yake.
za kutoa mama hospitali ama ni za nini hizo?
Hadi hata mama atoke hospitali.
Oh, hizo.
Vitu kama hizo.
Lakini sio hiyo mambo mengine tunaongelea.
Mambo ingine kunayo.
Hiyo mambo hiyo hiyo unauliza.
Hiyo haiwezi isha.
Haiwezi isha.
Kukosa kuchanua mtoto akuje ambie watu wao kuwa ameolewa, kukosa kupeleka
Hiyo kwanza ni ya muhimu sana.
Lakini
mtoto kwao kwenyu.
kwa hiyo yote mumesikia mtoto amesema, Karo amesema ni ukweli kwa babake.
Hiyo ni uongo.
Nauliza huyo, si kuuliza umeitwa mzee.
Sasa imebaki mama atoke hospitali.
Mwenye anasema ukweli ni mtoto ama mama? Mtoto ndio huyu.
Mtoto hatuwezi muamini kwa sababu ameanza kuenda hivi, anaenda hivi.
Si ndio huyu? Mwenye alifanyiwa.
Sasa lazima tuamini mtoto ni mtoto. Sasa ni mtoto.
Sasa huyo ni mtoto mzee ama huyu ni mtu mzima?
Ni mtoto.
Oti moto mugima moto usiarire nginya
Kulingana na kurukaruka kwake,
Mwana
Mimi ni
uciarire mwana kana
witũ.
kulingana na kurukaruka kwake huwezi muamini.
mtoto wa mama yangu. Mimi ni mtoto wa mama yangu.
Lakini mama hawezi fanya nini?
Hata nikiwa na 70 years mimi ni mtoto.
Mzee nikuulize, mzee nikuulize swali. Huu unaita mtoto, si ndio?
Ni mtoto.
Kwani si mtoto?
Huu ako na miaka ngapi sasa hii?
Mtoto ni mtoto.
Mtu mwenye ako na mtoto wa mwaka kama mimi mtoto.
Na tuwezi jua kama amelipwa.
Sasa huyu
Akuje.
Ni nani amemlipa?
ni mtoto, kake ni katoto.
Kwa nini unatetea huyu?
Huyu ni mtoto, kake ni katoto.
Sijamtetea.
Mzee
Sijamtetea.
Kuna tofauti hapo.
Mzee
Mtoto na hapana.
Hakuna mambo ya katoto na mtoto hapa. All of you.
anatetea in-law.
Hii ni kesi mnaifanya inakuwa very complicated.
Si complicated.
Kwa nini mna complicate mambo? Kwa nini huyu mtu msimchukulie hatua?
Sasa
Ũrahiũkĩrwo nĩkĩ we?
Ah, niĩ ndirakena nĩ maũndũ ũreka.
ile kitu iko.
Ah,
Ile kitu iko.
Ndirakena.
Hii makosa inaendelea kufanyika tena kurudia.
Mimi nilikuwa na
Hairudiwi.
Itarudiwa.
itarudiwa.
unajuaje?
Lakini ile kitu imetoka, imekuwa na nyinyi. Mlikuwa na msichana wetu.
Good one, yeah.
Ni kweli?
Mzee.
Kwa hivyo lazima tujue ukweli ya mzee.
Mzee, ile kitu unafanya.
Yaani hamjakubali mkuanga na msichana wetu.
Msichana wenyewe kwanza uko naye ndiye hapa.
Lakini mkuanga na yeye.
Kuna msichana wenu ndio huyu.
Miaka 5 ni mingi kuliko leo na jana.
Wacha hiyo miaka 5. Heri uishi miaka 50 kwa amani kuliko uishi miaka 5 kwa shida.
Shida.
Kwa hivyo sasa mnaweza kushirikiana.
Umenipata? Sasa wewe
Mnaweza kushirikiana ndio
Sasa ni shida gani? Shida gani?
shida yenye iko hii, mzee, umeitwa kama mzee kama mimi.
amtoe ile kitu inaitishwa.
Huyu ni msichana kwa huyu na ni sawa eh?
Lakini wewe si mzee, wewe ni kijana. Usijiite kijana tena mbele yangu.
Kilio anasema mwana uchenda ashindanye na machesi.
Ati mzee.
Mtoto mwenye anatembea huko nje anashinda mzazi wake akili. Juu anatembea huko akijua huyu anafanya nini. Hii kujua.
Nataka kujua mingi.
Umenipata? Kwa hivyo usione mtu ni mdogo ufikirie akili yake pia ni ndogo. Umenipata?
Ni sawa, lakini
Na usione mzee atamemea kindevu kinini ufikirie ni mzee.
Mvi.
Eh?
Kwa nini unanitusi?
Ana udhaifu.
Kwani ameanza kunitusi? Ameanza kutusi mzee huyu.
Unaona? Unaona?
Sasa unajua sisi wote tuko na movie, tuko na hiyo movie.
Sasa uzee hauzai maanishi ndevu, ugone ni kipara ama ni utu.
Kwa hivyo
Umenipata?
So mimi sina utu.
Unapoelekeza miaka mbele, unachunga ulimi yako inaongea. Usitetee mtoto ama unaona? Usilegee upande mmoja. Kwa hivyo mtoto akishasema kitu, huyo tayari ni shahidi tosha. Huwezi pinga,
unaweza pinga.
huwezi pinga ya mtoto.
Kuna wengi sana, sitarudia tena. Kuna wengi ambao wanaenda kusema hata wazazi
Huwezi pinga.
Na nikuulize,
wanaambiwa na mama yao.
Unajua mtoto akiwa na miaka ngapi?
For example, wanaambiwa na mama yao,
Miaka 18.
kama mtoto angekuwa wa bwana yangu
sema hivi.
Umenipata?
ningetoa kweli?
Eh?
Ungetoa, lakini wengi hutoa pia.
Mzee.
So nani alikwambia utoe?
Wengi hutoa.
Babako ndiye alikwambia utoe?
Mimi singezaa.
Haungetoa.
Baba yangu ametuzaa sisi na mama yetu, na mimi nizae na yeye. Au hata si ningezaa hadi mtoto kiwete.
Wakaro.
Hiyo story si inasikikanga ukilala na baba yako unazaa kiwete.
Karo. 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 Karo.
We, mimi singetaka hiyo story
Karo.
Unaitwa na bwanako.
Karo.
kusikia.
Si wakati mlikuwa mnakaa na yeye hata mkiongea kwa simu, si ulikuwa unajua kitu unafanya?
Achana na simu. Si hata wewe unaendanga Facebook unapata umeitwa babe na wazungu na una reply babe, ni kumaanisha mko pamoja?
Eh? Tena umeanza kuniletea maneno mengine yenye mimi mwenyewe sijui.
Kuna kakitu hujua sijui na
Hapana, ni kusema tu example ya text zangu. Nasema tu example venye wewe tulikuwa na text na wewe.
oh.
Leo mzee unangojea tu kitu kidogo yenye utaingilia
Haimaanishi
Yaani hata ni mongo.
uonekane wewe umekosea.
Wewe nyamaza wewe. Wewe unaongea nini?
namaanisha venye ulikuwa unanitext na kutext, haikumaanisha tuko pamoja. Mimi nilirepiwa once na baba yangu, na si mpango ati tunalalanga na yeye.
Na hiyo story ya dawa, si nyinyi mmepanga na mzae muwe maadhe. Eh? Ama Samaritan tunadanganya?
Hapo sioni.
Ni message zilipatikana na zilikuwa
Si ni message.
Hapo.
zinasema hivyo.
Na hizi message
Alikuwa na chat na
Hapo unafikiri ni kama
Karo,
babake.
tutadanganyana?
Na unafurahia Samaritan?
wacha niulize na simtetei, ngoja kwanza.
Kwani faida yako iko wapi hapa?
Karo, nikuulize swali. Kabla
Wewe nakuongea.
Na ni kama akitoka hapa anaenda akichezanga gitaa.
message, hizi message ziko kwa simu ni za aina gani? Ni za aina gani? Hizi message ambazo nasikia kuna message, unajua sijasoma simu zenyu.
Ni message tu za ujinga niko message tu za ujinga.
Na kuna message mnaweza piga na baba yenu ya ujinga.
Si hata we msichana wako anaweza kuita daddy na kupenda daddy hivyo tu.
Wewe mimi nakuanga free, mimi nakuanga na free na msichana wangu.
We, Baba Ken. Baba Ken.
Tunakuanga na free.
Ndio.
Kwani sasa hiyo free ni shida?
Baba Ken.
Yeah.
Ile
Niliita huyo sikuwa najua ni ndugu yako. Nilikuwa nafikiri ni baba yako.
Ndio.
Wewe sasa hivi unataka nini na Karo?
Karo, mimi nataka kumwachia babake.
Nitakufungia nimpeleke
Na mimi bwana yangu
ngoja kwanza.
Sivare.
humniachi.
Na mimi na sikumtetea babake.
Nitamleta Sivare.
Mulete ule mtoto amezaa juu mlimtoa akiwa msichana. Si ndio? Si mlimuiba.
Acha niongee kidogo.
Ama ai.
Tafadhali.
Kwanza hebu muulize, ananiambia ananiachia.
Tafadhali.
Akikuja kumchukua aliniambia namchukua.
Tafadhali acha niongee.
Si ndio namaanisha waliiba mtoto?
Ukikuja kumchukua uliniambia, unanirudishia kwa sasa, lakini ukimchukua hukuniambia.
Baba, tafadhali tulia, acha niongee.
Hey, wewe na wewe ni nini?
Naomba nafasi, acha niongee. Wakati nilichukua Karo alikuwa sawa. Lakini baada ya mwaka mmoja wewe mwenyewe baba mzazi, wewe mwenyewe unamharibu.
Ulimtoa wapi? Ulimtoa wapi? Ukimchukua ulimchukua wapi?
Sasa ndaweza kaa ndaendelea aje kukaa na yeye?
Ulimtoa wapi? We, tamuria amurutite ku tondu
Ngoja kwanza.
Eh? Unaweza kuwa
ndamurutire gwakwa.
Ngoja kwanza.
unakula aje?
Unasema unaacha huyu.
Wewe unakula na baba mkwe anakula.
Au kumtoa kwangu, ulimtoa wapi juu?
Hmm?
I'm sure hukumtoa huku.
Kuna kesi ingine nimekusikia hapo mapema.
Hivyo ulimuiba.
Mm.
Ya nini tena?
Naona pia wewe uko na wasiwasi na huyo mtoto kama si wako.
Eh, si ndio?
Eh?
Si niko na wasiwasi.
Nimesikia kama nimesikia vibaya.
Eh, niko na wasiwasi.
Kuna ile kitu inaitangwa, hiyo usijali. Hiyo kuna ile kitu inaitangwa DNA.
Hiyo ni wako.
I'm ready.
Hmm? You are ready?
I'm ready.
Sasa unaona sasa hii mambo tunataka kuerefusha.
Nikuulize, niko na swali. Caro tuliongea na yeye kwa simu. Na mimi huyu niliongea na yeye.
Hii ni unasukuma Caro.
Na kuna kitu aliniambia. Ulikuwa umeniambia hutaki niongee hiyo kitu. Lakini mimi nitaiongea. Sister yake alikupea nini? Ulimpea nini? Aeke. Documents gani?
Za shamba.
Ulimpea za nini? Nawaambia hapa kuna siri mingi sana. Huyu mzee alichukua documents akapatia huyu.
Ndio maana walilala na yeye.
Hapa kuna kitu yenye imekuwa ikiendelea.
Umeshika?
Na Caro kuna kitu yenye anafichilia. Mimi nawaambia ukweli. Kuna kitu mama akiwa hospitali hajui yenye inaendelea kwa hii boma. Na Caro mimi nilikwambia usipoongea ukweli, boma yako haitarudi pamoja. You have to speak the truth so that we may sort this matter in a good way.
Caro itarudi. Huko huku jana lazima urudi.
Usiseme ati wapi?
Ulimpewa nini?
Eh?
Wapi arudi wapi?
Lazima atarudi kwa kijana,
Unajua
Hii mpaka
kwa kijana huyu. Huyu anaita
mimi
Muthee huyo na maodo.
bwanake huyu.
niko na document za shamba na pia sister ya baba ako na document zingine alipelekewa na baba.
Ati?
Sikia, sikia.
Najua unanisikia vizuri, najua unanisikia.
Umeanza kugoroka. Eh?
Unaona wakati vitu kama hizo zinatajwa mzee
Hey.
na juu umekataa mko mnapee mama yenu dawa. Documents ulipewa ukamboni za nini?
ni za nini?
Si aliniambia tu niweke, nimwekee.
Uweke
Shida iko wapi? Document ni zangu, mtoto ni wangu.
ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Shida iko wapi?
Ngoja kwanza. Wewe na ule yuko ule mwingine nani mkubwa?
Ni huyo mwingine, huyu ndio mdogo.
Sasa unaona kuna makosa.
Makosa gani?
Makosa ya kupea mdogo kuliko mkubwa.
Sasa huyu mwenye ngoja kwanza wacha nikuulize swali
Kwani Ukikuyu umekataa tena?
Ulize kama alipatiana hizo document.
hata wewe. Ningelichukua nizipeleke ng'ambo. Juu huyo mwingine ako ng'ambo.
Kwani yeye huwa akuji?
Na ulipeana za nini?
Haja yake ya kupatiana hizo ndio.
Kwani bibi yako hana mahali anaweza jiwekea documents ama wewe uweke na mkono nyumba?
Mimi nichukue yenye najua ni yangu.
Rudishieni madhe documents zake.
Zitoke wapi?
Mzee.
Si huyu, si anajua mahali ameweka.
Hmm?
Huyu anajua mahali ameweka. Si ulimpa yeye?
Wewe, hiyo mali ni yetu.
Ni yenyu, yenyu na nani?
Na sijui mnasikia na ni nini ya.
Sasa
Na watoto wangu,
Yenyu na nani?
ona.
Hapana.
na familia yangu, na watoto wangu.
Yenyu na bibi yako. Si ndio?
Mimi?
Kwa hivyo pia
Watoto
Sasa wewe
hutaki mama watoto.
wanaolewa
Yeah?
unafanya niende.
Eh.
watafutiwe na mabwana zake.
Hutaki mama watoto, unataka watoto wewe.
Mimi ninakutrust wewe Samaritani,
Mzee. Mzee.
Mimi niko sana
nakwambia siri unakuja
Mzee.
na mama watoto, bado tuko pamoja na
unatoa. Sasa mimi nililala nani?
Okay, mimi nataka
nampenda sana.
Ngoja.
haki, mimi sifichangi, natakanga haki.
Nampenda sana.
Sasa nilimwambia
Mzee,
Nampenda sana.
jana na yeye anakuja hapa anatoanisha kila kitu.
hakuna kitu yenye hii kesi hakuna kusaidia, unasaidia. Wewe umeitisha hawa 40,000, si ndio?
Nimeitisha.
Umeitisha 40,000.
Sasa nilikwambia
Yes.
Alafu
usiseme, ulikuwa unafaa unitetee na uniongoze. Sasa unakuja kuanika hapa, shida yako ni nini?
Sasa unajua nikienda
Surely.
rudishia madhe documents zake
Sasa ni kama
namna hiyo.
na zenye ulipatia sister yake
unafurahia na hii mambo,
We,
upatie.
unafurahia.
hebu muulize, mwambie aende atoe mahali anaziona.
Mm.
We, Baba Ken,
Amekusumbua sana.
Eh?
mimi ukweli yote yenye
Mm.
We, hizo documents uende utoe mahali unaziona, sawa?
nimewaambia.
Mahali unaziona uende utoe.
Baba.
Mimi naona juu hakuna mtu ako saidi yangu na kuamini na kuambia kila kitu, hata nilikuwa nikufichilie siri, nikufichulia mambo mingi, lakini siongei tena.
Tulia kidogo. Eh? Mama Ken unasema nini?
Kwa hivyo
Kuna kitu nasema,
Ati siri gani?
Hajaongea.
hakuna siri.
Siri gani ingine tena?
hapo ningetaka kufuata pia.
Tega tu masikio kusikiza.
Mzee, tebu muulize.
Si ndio hiyo?
Hmm?
Sababu tuko hapa tusikize.
Kwa hivyo kuna vitu mingi unanificha. Ulikuwa unanificha tu bado.
Wewe umesema unaniacha na bado unafikia story.
Sasa hizo ni za kwenyu, si ati si za huku. Zenye nakuficha sasa ni za kwenyu. Kwenyu sasa, huku ni kwangu, kwenyu.
Baba
Hiyo mimi
Unacheka?
nikuulize, za kwetu aje?
nimewaambia tu ukweli mzee.
Inaweza kuwa aje za kwetu na ajui watu wetu?
Utaithĩrĩria mami wao one documents yako.
No nginya ndeithĩrĩrie ta mzee wa kijiji
Hmm?
Juu sasa
nigetha rĩrĩ mzee wa mtaa no nginya ateithĩrĩrie.
Ni wamwĩra ũguo ũru no kũruta. Ũru no kũruta rĩu wamwĩra ũguo.
Wathaka gũgĩta athuri angĩ na nĩwe ũkũconoka.
Nĩo magũtũma ndute.
Ĩni tondũ no nginya warĩrio kana ũthame nginya gũkũ gwaku.
Siwezi toa.
Hiyo pesa hatutoi.
Siwezi toa.
Mtoto ni mrere ule nyela kumukhola.
Ũguo twĩkaga atĩrĩrĩ,
Document gani?
Bulayi bana.
Hata one shilling.
warega maũndũ maya tũrauga rĩ, tũrĩ athuri aingĩ rĩ, Nĩ ũthamagio nginya
Lenyela khuinia ta.
Send.
gũkũ.
Mimi bora nisiende ndani, mimi bora nisifungiwe
Ũkerwo ũcoke gĩcagi na kũu.
Hapo ndio unaelekea ndani.
na sitaki mtoto wangu ateseke.
Juu mimi nafuatilia hii kitu mpaka mwisho. Na niĩ ndainuka.
Ukifuatilia na we ubebe mtoto wangu. Ubebe mtoto wangu, unaenda na
Ndainuka.
Tuko na lawyer, tuko na lawyer.
yeye umlishe.
Mimi chenye tu mtaongea, muongee, mimi nimeondokea hii story yote.
Mama Ken, Mama Ken.
Tuna lawyer.
No gwĩbanga, tuthiĩ, twende, tuishie.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.